Penda tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
we want to listen to your word.
tuomba kulisikia neno lako.
Let your anointing rest on me
Upako wako utulie juu yangu ninapolinena neno lako.
as I speak your word. God, speak to us.
Ewe Mungu, nena nasi.
Bless the Sunday school wherever they are.
Watoto hawa wa shule ya Jumapili popote walipo,
As they go for their service, God bless them.
wanapoenda kwa ibada yao, Mungu naomba wabariki.
Thank you for this wonderful moment
Asante kwa wakati ulio mkuu
that you are going to speak to our hearts.
ambao wataka kunena na mioyo yetu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu twaomba.
Amen.
Amen.
Viewers,
Tungelipenda kualika watazamaji wetu wote popote mlipo.
wherever you are, we love you so much.
Tunawapenda sana.
We would like you to hear the word of God.
Tungelipenda mlisikize neno la Mungu.
Bishop Dr. Ochilo,
Mimi ni Askofu Daktari Youth Ochilo,
and we have a service at Full Gospel Churches of Kenya, Mumias,
na tuko na ibada kwenye kanisa la Injili Timilifu Mumias,
under Kingdom Series.
chini ya mfululizo wa mafundisho ya kiufalme.
And this time, I would like to minister on the power of faith.
Na kwa wakati huu ningelipenda kunena kuhusu uweza wa imani ama nguvu za imani.
The power of faith.
Nguvu za imani.
We'll start by asking ourselves
Tutatangulia kujiuliza swali,
what faith is.
nini maana ya neno imani?
Number one, faith is a firm persuasion.
Kwanza, imani ni ile msukumo ulio wa nguvu.
You must be persuaded, and the persuasion must be firm.
Lazima uwe unashawishika na ule ushawishi uwe ulio na dhabiti, ushawishi ulio wa dhabiti.
In the book of Romans chapter 4, verses 21,
Warumi mlango wa 4 mstari wa 21.
the Bible says like this, and being fully persuaded
Biblia yasema hivi: basi mshawishike kidhabiti
that what he had promised,
ya kwamba kila ambacho ameahidi
he was able also to perform.
yeye pia ana uweza wa kutimiza.
Here, when God told Abraham that he will give birth,
Mungu alipomwambia Ibrahimu ya kwamba atampata mtoto ama atampata mwana,
or he's going to get a child, when he was very old,
alipokuwa miaka yake imekwenda mno,
Abraham was fully persuaded
Ibrahimu alishawishika kabisa
that God is going to do it.
ya kwamba jinsi Mungu alivyosema ndivyo itakavyokuwa.
So, faith is having firm persuasion.
Basi imani ni kuwa na ushawishi ulio wa dhabiti ama kiudhabiti.
Number two,
Cha pili,
faith is believing in hope against hope.
imani ni ile hali ya kuamini pasipo na kuwa na tumaini pasipo na tumaini.
You believe something
Unaamini kitu fulani wakati hakuna tumaini, lakini waamini ya kwamba kitakuja kutukia na ya kwamba imeshatokea.
when there is no hope, but you believe that it will take place, and it has taken place. Romans chapter 4, verses 18.
Warumi mlango wa 4 mstari wa 18.
The Bible says like this, who against hope,
Biblia yasema hivi: ni nani aliye kinyume cha imani?
who against hope believed in hope
Yeye aliye kando ya tumaini aliamini kwa tumaini
that he might become the father of many nations.
ya kwamba atafanyika kuwa baba wa mataifa mengi.
Here Abraham believed
Hapa Ibrahimu
against hope
aliamini kinyume cha tumaini
that he shall be a father of many nations,
ya kuwa atakuwa baba wa mataifa mengi, ili hali alikuwa mzee sana, mkongwe.
yet he was 100 years old. So faith is having hope when there is no hope.
Basi imani ni ile hali ya kuwa na tumaini wakati hakuna tumaini.
Number three, faith is the evidence of ownership of things you are hoping for.
Tatu, imani ni ile uhakika wa mambo ambayo unayatarajia.
And I would like to talk about two terms in English.
Na ningelipenda kunena mambo mawili hapa ya Kiingereza.
That faith is an evidence.
Imani ni uhakika,
That is, it is an evidence, a witness.
ni uhakika, ni shahidi,
It is, yeah, it's an evidence.
ni uhakika ama ni shahidi, ni thibitisho.
It is a proof. Why is it an evidence and a proof?
Bana, ni thibitisho na uhakika.
Every time you enter into prayer,
Wa kila mara unapoingia kwa maombi,
you are entering into a court of justice
unaingia katika koti ya haki, mahali ambapo shetani yuko pale na Mungu pia yuko pale,
where the devil is there and God is there, and God is the supreme judge.
na Mungu ndiye hakimu mkuu.
So before you claim ownership,
Sasa kabla hujaanza kupata ule umiliki wa kitu ambacho unataka, lazima uwe na uhakika ama kithibitisho.
you must have an evidence. You must have an evidence.
Lazima uwe na uhakika, lazima uwe na kithibitisho ya kwamba kile unachoombea ni chako, ni chako.
You must have a proof that what you are praying for belongs to you, is yours. So the proof you have
Sasa kithibitisho ulicho nacho katika yale mahakama ya haki, uhakika ambayo yapasa uwe nao ni imani.
in the court of law, the evidence you need to have is faith. Faith shows ownership.
Imani inaashiria umiliki.
Hebrews chapter 11 from verse 1.
Waibrania mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza.
I want to read from Amplified Bible.
Ningelipenda nisome kutoka kwa tafsiri iliyopanuliwa.
Hebrews 11 from verse 1 from Amplified Bible version.
Waibrania mlango wa 11 mstari wa kwanza.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
Now faith is the assurance,
basi imani ni uhakika, uthibitisho,
the confirmation, the title deed of things we hope for.
hatimiliki ya mambo tunayoyatarajia.
The title deed of things we hope for.
Hatimiliki ya mambo tunayoyatarajia.
Now you must show ownership.
Basi lazima uwe na ule umiliki,
You must show the title deed
lazima uoneshe hati miliki
in the court of justice of God.
katika mahakama ya haki ya kimungu.
And the title deed of ownership of things you are hoping for
Basi hatimiliki ya mambo ambayo unayatarajia ni imani.
is faith. When you show faith in the court of God,
Unapoonyesha imani katika mahakama ya kimungu,
then everything that belongs to you shall be given to you.
basi kila kitu ambacho ni chako utapewa.
I say everything that belongs to you shall be given to you.
Nasema chochote ambacho ni chako utapewa.
Faith is the title deed.
Imani ndio hati miliki, ni uhakika, ni kithibitisho.
It's the evidence. It is a proof. In fact, the Bible says it is a proof of things we do not see
Biblia yasema ni thibitisho ya mambo tusiyoyaona
and conviction of the reality.
na ushawishi wa uhakika.
Faith perceiving as real, real facts what is not revealed to the senses.
Basi imani ni ile hali ya kuwa na kitu ama kumiliki kitu pasipo kukiona.
So in the court of God,
Katika mahakama yake Mungu,
everything that belongs to you is there,
kila kitu ambacho ni chako kipo, lakini lazima uwe na kithibitisho, lazima kuwa na kitu kinachoonyesha.
but there's need for evidence. There's need for proof. And every time you enter into prayers
Kila mara unapoingia kwa maombi
and say in the name of Jesus,
na useme kwa jina la Yesu, ninaamini kulipata gari langu, ninaamini kupata nyumba, naamini, naamini kupata shamba langu,
I believe for my vehicle. I believe for my house. I believe for my land. I believe, I believe, I believe, I believe.
naamini, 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 napokea, napokea, napokea.
I receive, I receive, I receive. You are trying to display evidence in the court of God,
Wajaribu kuonyesha kwenye mahakama ya kimungu kithibitisho ya kwamba kila kitu ambacho wahitaji kutoka kwa Mungu, nasema utapokea, nasema utakipokea.
and everything you need from God, I say you shall receive it. I say you shall receive it. Next, there are things that obstruct our faith.
Inayofuatia, kuna vitu ambavyo vyazuia imani yetu.
There are four things that obstruct our faith.
Kuna vitu vinne ambavyo huzuia imani yetu.
Number one, the five senses or your senses will not agree with you when you practice faith.
Cha kwanza, hisia za mwanadamu zile tano ama hisia zako tano zitakuzuia kupata kile ambacho unakiaminia.
Your senses will not agree with you.
Hisia zako labda zikose kusikizana nawe, hazitaunga mkono imani.
It will not support faith. 1 Corinthians chapter 2, verses 14.
Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 14.
1 Corinthians chapter 2, verses 14.
Kunradhi, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14.
The Bible says like this, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God,
Biblia yasema hivi: basi mtu wa kawaida hapokei chochote kutoka kwa Mungu,
for they are foolishness unto him.
maana ni upumbavu kwake yeye.
Neither can he know them, because they are spiritually discerned.
Pia hawezi kuyapambanua, maana basi yale mambo yatafsiriwa katika rohoni.
Every time you make a step of faith, your senses will not support you.
Kila mara unapofanya hatua ya imani, hisia zako kama zitakubaliana nawe.
Your senses will tell you that is dangerous for you.
Hisia zako zitakwambia ni hatari kwako, huwezi faulu, hauna pesa, wapoteza muda wako, haiwezi tukia.
You can't make it. You don't have money for it. You are wasting your time. It cannot take place. So your senses will fight the faith that is inside you.
Basi hisia zako zitapingana na imani iliyo nayo.
Number two is fear.
Pili, uoga.
Fear.
Uoga ama hofu.
Mark chapter 4 verses 40.
Marko mlango wa 4 mstari wa 44.
Mark chapter 4 verses 40.
Marko mlango wa 4 mstari wa 40.
The Bible says like this, and he said unto them, why are you so fearful?
Biblia yasema hivi, akawaambia, mbona mna hofu?
How is it that you do not have faith?
Imekuwaje mna imani?
Fear is the opposite of faith.
Woga ni tofauti ya imani ama ni kinyume cha imani.
Every time you want to apply faith,
Kila mara unapotaka kutumia imani, hofu ama uoga huingia.
fear shall come. It can even tell you you're about to die.
Labda aweza kuambia pia wataka kufa.
It will tell you you can't make it in this business.
Itakuambia kwenye biashara hii kamwe hauwezi kufaulu.
It will tell you you're wasting your time.
Itakuambia wapoteza muda wako.
In fact, even fear can tell you that you're not saved.
Imani pia za kuambia hata kwamba hujaokoka.
Fear is a spirit.
Uoga ni roho.
Fear is a spirit, and it possesses people
Uoga ni roho fulani na humiliki watu ama hushika watu.
and put people under bondage.
Watu pagaliwa na uoga na watu wakawa basi wako chini ya kifungo fulani.
By the way, even fear is a door to demonic influence.
Sikia basi, uoga ni mlango wa shetani kukandamiza.
Every time you're too fearful, you can be possessed.
Kila mara ukiwa mwoga basi utapagaliwa na roho fulani.
Have you seen somebody who has just seen a bad scene?
Je, umemwona mtu ambaye ameona tu tukio la kutisha
Then he doesn't sleep at night?
alafu usiku hawezi kulala?
This is because fear is a door to possession.
Kwa sababu uoga ni mlango wa kumilikiwa na mapepo.
You can be saved, but under influence because of fear.
Waweza kuwa umeokoka lakini uko chini ya utawala wa shetani.
2 Timothy chapter 1, verse 7.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 7.
The Bible says like this: for God has not given us the spirit of fear, spirit of fear,
Biblia yasema hivi, Mungu hajatupa roho wa uoga, hajatupa roho wa uoga, lakini wa uweza, nguvu, upendo na akili timamu.
but of power, love, a sound mind. So we have a spirit of fear.
Basi hatuna roho wa uoga.
Every time fear comes, you must enter into prayer.
Kila mara uoga unapoingia, lazima uingie kwa maombi.
And if you still pray and you're still fearful,
Na kama waomba na ungali unaogopa, ni vyema ufunge na uombe, upigane na uoga.
you better fast and pray and fight fear. Fear is a spirit.
Uoga ni roho fulani.
Number three, walking in doubt.
Tatu, ukitembea kwa mashaka ama tashwishi, ukitembea kwa mashaka ama tashwishi, wakati mwingine waweza kuomba wamtumaini Mungu, lakini ndani yako
Walking in doubt. Sometimes you can pray, you are trusting God, but inside you, you are saying, will really God do it? Will it happen?
wasema, jamani, Mungu atafanya hili jambo ama nitafaulu kweli?
Will I make it? Will I really make it?
Kweli nitafaulu?
Is it really possible?
Kweli inawezekana?
That is doubt.
Hayo ni mashaka ama tashwishi.
Doubt fights faith.
Mashaka ama tashwishi hupingana na imani.
Matthew chapter 14, verses 31.
Mathayo 14:31.
Matthew chapter 14, verses 31.
Mathayo 14 mstari wa 31.
The Bible says like this: and immediately Jesus stretched forth his hand
Biblia yasema hivi, basi Yesu akaunyosha mkono wake akamshika akamwambia,
and touched him and said unto him, O thou of little faith,
wewe uliye na imani duni,
where did thou doubt?
mbona ukawa na mashaka?
This is about Peter.
Hizi ni habari za Petero.
Peter was excited when he was walking on the water.
Petero alikuwa amesisimuka wakati wa juu ya maji,
His eyes was fixed on Jesus.
macho yake alimtazama Yesu,
But when he looked the other side,
lakini Alipotazama kando akaona mawimbi.
he saw waves. When he looked the other side, he saw storms.
Alipotazama upande mwingine akaona dhoruba.
And those things he saw
Na alipoona dhoruba na mawimbi yakamsababisha kuwa na mashaka, akaanza kuzama, akaanza kuzama.
brought him down. And then he started sinking. He started sinking. When you start doubting,
Alipoanza kuwa na mashaka, ukiwa na mashaka kama utasonga mbele, utaanza kuzama.
you don't advance, but you start sinking. You don't advance, you start sinking.
Hautasonga mbele, utaanza kuzama.
Number 4, the Bible says, wavering, wavering, wavering.
4, Biblia yasema kuyumba yumba, kuyumba yumba, waombea hili, wabadilika waenda kwa lile.
You are praying for this, you change, you go to this. Before God hears you, you change, you are this side.
Kabla Mungu hajakusikiza umeshabadilika waenda kwa lingine.
You are not focused again.
Yaani hauna mtazamo, huna mwelekeo.
James chapter 1,
Yakobo, waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7.
verses 6 and 7. Verse 6 and 7.
Mstari wa 6 na wa 7, Yakobo mlango wa kwanza.
The Bible says like this, but let him ask in faith,
Biblia yasema hivi: basi yeyote aombaye aombe kwa imani,
nothing wavering.
asiwe na kuyumbayumba.
For he that wavereth,
Maana yoyote anayeyumbayumba,
for he that wavereth
maana yeye anayeyumbayumba,
is like a wave of the sea,
yeye ni kama mawimbi ya baharini
driven with the wind and tossed.
yanayosongezwa na kusukumwa huku na dhoruba.
And verse 7 says like this, for let not that man think that he shall receive anything from the Lord.
Mstari wa 7 yasema hivi: basi mtu aina ile asidhanie ya kwamba atalipata lolote kutoka kwa Bwana Mungu.
Are we together? Are we together? Let me see your hand.
Je, tuko pamoja jamani?
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja?
The Bible says like this, if you are wavering,
Biblia yasema hivi, kama wewe unayumba yumba, unapepesuka kama unayumba yumba,
you are wavering, you are just like the waves in the sea.
wewe ni kama mawimbi baharini.
And the Bible says like this, let you not think that you'll get anything from God.
Na hiyo Biblia yasema usije ukadhania kwamba utapata lolote kutoka kwa Mungu.
God does not need people to wave,
Mungu hataki watu wanaoyumba yumba,
but you need to focus.
lakini uwe na mtazamo.
Faith is saying, I receive it.
Imani ni kusema ninapokea, naipata, ni yangu, alafu unaipokea, unainena, waiomba pasipo kuyumba yumba.
I get it. It is mine. Then you sing it. You talk it. You pray it without wavering. Is somebody getting me?
Mtu yanipata?
Is somebody getting me?
Je, mtu ananipata?
Let me see your hand.
Nione mkono wako, nione mkono wako.
Let me see your hand. Let's look at 7 levels of our faith, 6 levels of our faith.
Tutazame viwango 6 vya imani yetu.
Faith is got in different levels.
Imani yapatikana kwa viwango tofauti tofauti,
And before you get something from God,
na kabla hujapata chochote kutoka kwa Mungu
you must know at what level are you.
lazima ujue uko kwa kiwango gani.
Level number 1
Kiwango cha kwanza
is where somebody does not have any faith.
ni kiwango ambacho mtu hana imani yoyote,
And somebody needs God to help him.
na yule mtu anamtarajia Mungu amsaidie.
That is the level of unbelief,
Hicho ni kiwango cha kutoamini,
where somebody has no faith.
mtu hana imani.
Matthew chapter 13, verses 58.
Mathayo 13:58, Biblia yasema hivi.
The Bible says like this, and he did not many mighty works there because of their unbelief.
Mathayo 13 mstari wa 58, Biblia yasema hivi: basi hakufanya ishara nyingi pale mahali pale kwa sababu ya wale watu kutokuwa na imani.
Jesus is talking about where he was born.
Yesu anena kuhusu mahali alikozaliwa.
That he did not do many miracles there
Hakufanya miujiza mingi pale, maana imani ilikosekana, kulikuwa na kutoamini.
because there was no faith. There was unbelief. God does not work when there is no faith.
Mungu hafanyi kazi mahali ambapo hakuna imani.
No, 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 he doesn't work where there is no faith.
La hasha, endapo basi hakuna imani, kamwe Mungu hawezi kufanya kazi.
God only works when you have faith.
Mungu daima dawamu hufanya kazi mahali ambapo kuna imani.
So where Jesus came from,
Basi mahali ambapo Yesu alitoka, miujiza michache sana ilitendeka,
very few miracles took place because they didn't have faith on him.
manake hawakumwamini yeye.
Number 2, we might also have little faith.
Kiwango cha pili, tuweza kuwa na imani kidogo, Imani ndogo,
Little faith. Little faith.
imani ndogo.
Matthew chapter 8, verses 26.
Mathayo mlango wa 8 mstari wa 26.
And he said unto them, why are you so fearful, O you of little faith?
Akawaambia, mbona mna mashaka nyinyi wa imani duni?
That means like this.
Ina maana hii,
You are saved.
umeokoka ndio, umezaliwa mara ya pili,
You are born again. But your faith is too little.
lakini imani yako ni ndogo mno.
This is when the disciples were in the boat.
Hapa ni mahali ambapo wanafunzi walikuwa kwenye merikebu, walikuwa kwenye boti.
They were in the boat. And the Bible says, the storm came.
Biblia yasema hivi, dhoruba ikaja
And the storm wanted to kill them.
na dhoruba ikataka kuangamiza.
If Jesus was not there,
Endapo Yesu angelikuwepo, basi wangeangamia.
they will be destroyed. Why?
Kwa nini?
They had little faith.
Walikuwa na imani duni.
Can you say little faith? Little faith. They were disciples.
Walikuwa wanafunzi, Mungu aliwapenda, aliwajua Mungu, hawakuwatenda dhambi,
God loved them. God knew them. They were not sinners. But God could not perform something for them
lakini Mungu hakuwatendea jambo kwa sababu ya imani duni.
because of little faith. Little faith.
Imani kidogo ama imani duni.
Because God does not help you because you are crying.
Manake Mungu hakusaidii kwa sababu walia.
God helps you because you have developed your faith.
Mungu anakusaidia kwa sababu umechochea imani yako.
And when you have little faith, God does not know what to do about you.
Lakini ukiwa na imani iliyo ndogo, Mungu ashangaa afanye nini nawe.
May the Lord help you develop your faith.
Hebu basi Mungu akusaidie uchochee imani yako.
May the Lord help you develop your faith.
Mungu akusaidie utengeze imani yako.
Number three, weak faith. Weak faith.
Kiwango cha tatu, imani dhaifu.
Weak faith.
Imani dhaifu.
Romans chapter 4, verses 19.
Warumi mlango wa 4 mstari wa 14.
Let me just read the first line.
Nisome mstari wa kwanza.
And being not weak in faith, being not weak in faith, that's Abraham,
Basi yeye hakuwa na udhaifu wa imani,
he considered not his own body now dead,
basi hakutazama mwili wake kama uliokufa
when he was about 100 years old,
alipokuwa yapata miaka 100,
neither the deadness of Sarah's womb.
ama tumbo la Sara kuwa limekufa.
That is Abraham, an old man
Huyo ni Ibrahimu, yeye Shuaibu ama mkongwe mzee
who developed faith.
ambaye aliikuza imani.
He developed great faith.
Aliikuza imani ikawa imani kuu,
That when he was 100 years old,
ya kwamba alipokuwa umri wa miaka 100
he was Babu Kuka.
alikuwa Shuaibu babu kukaa.
And God told him that you're going to have a child.
Mungu akamwambia kwamba atapata mtoto.
He said, yes, I will have it.
Alisema ndiyo, nitampata.
And even the wife, Sarah, was a shosho.
Na pia Sarai alikuwa ajuza ama alikuwa mzee, alikuwa kuhu.
A kuhu. A kuhu. But Abraham said,
Lakini Ibrahim akasema, Abrahamu baba wa mataifa mengi, nitampata mtoto.
and he was telling everybody, father of many nations, I shall give birth. That is known as strong faith.
Hiyo yaitwa imani ya kweli.
He was not weak in faith.
Hakuwa mdhaifu wa imani.
When you are weak in faith, you agree with doubts.
Ukiwa mdhaifu wa imani, basi utakubaliana na mashaka, utakubaliana na hisia zako, lakini ya kwamba haiwezi kutendeka kwangu, hivi kwamba kwangu haiwezekani.
You agree with your senses that it cannot happen to me. It is not possible. But Abraham was not weak in faith.
Lakini Abrahamu hakuwa dhaifu wa imani.
He said, I'm going to give birth even at 100 years.
Alisema hata kwa umri wa miaka 100 nitapata mtoto.
May your faith be strong.
Naomba imani yako iwe ya nguvu.
Number 4, the Bible says we need to enter into this level,
Hoja ya kiwango cha 4, Biblia yasema tunapoingia kwa kiwango hiki,
a level of having full faith.
kiwango cha kuwa na imani timilifu, imani iliyokamilifu matimilifu.
Full faith. Acts chapter 6, verses 8.
Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa 8.
Acts chapter 6, verses 8.
Matendo ya Mitume mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 8.
The Bible says like this, and Stephen, full of faith
Biblia yasema hivi, Stefano akiwa mkamilifu wa imani na uweza, alitenda matendo yaliyo makuu na miujiza kati ya watu.
and power, did great wonders and miracles among the people. Full of faith.
Amejaa imani,
Full of faith.
Amejaa imani.
Full
Amejaa imani.
of faith. What do you mean by full of faith?
Ina maana gani kujawa na imani?
You have eaten the word of God.
Umelikula kisawasawa neno la Mungu.
You have the scriptures concerning healing.
Unayo maandiko kuhusu kutoa, yamejaa ndani yako.
They are full inside you. You have scriptures concerning prosperity.
Unayo maandiko toshelezi yanayohusu ufanisi, yamejaa ndani yako.
They are full in you. You have the scriptures concerning business.
Una maandiko yanayohusu biashara, umeyajaza.
They are full in you. You have scripture concerning your enemies.
Una maandiko yanayohusu maadui zako, umeyajaza ndani yako.
They are full in you. You have scripture concerning the anointing of God upon you.
Una maandiko yanayohusu upako wa Mungu juu ya maisha yako, yamejaa ndani yako.
They are full in you. You are a lady and a man full of faith.
Wewe ni mwanamke au mwanamume ambaye amejaa imani.
What other preachers do,
Kile ambacho wahubiri wengine hufanya,
they don't develop their members to be full of faith.
hawakuzi waaminio wao na imani timilifu.
They change the church to be like a marketplace
Walibadilisha kanisa kuwa kama eneo la soko fulani,
where people come to buy water,
mahali ambapo watu huja kununua maji,
buy a handkerchief,
wanunue vitambaa, wanunue vitu tofauti tofauti,
and buy so many things, but they are not being taught about faith.
lakini hawafundishwi kuhusu imani.
Are you getting me?
Je, wanipata?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Number 5, we have what is known as great faith.
Kiwango cha tano,
Great faith.
tuna kile ambacho twaita imani iliyo kuu,
And somebody who is full of faith has great faith.
na mtu aliyejaa imani ana imani iliyo kuu.
You can just read Matthew chapter 8, verses 10.
Waweza kusoma Mathayo mlango wa 8 mstari wa 10.
When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found so great, great faith. No, not in Israel.
Mathayo mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 10. Biblia yasema hivi: Yesu aliposikia akashangaa na akasema, sijaiona imani kama hii Israeli nzima.
You know what happened?
Je, wajua nini kilichotokea?
This man told Jesus,
Mtu huyu alimwambia Yesu,
you don't need to come to my house
alimwambia ina haja ya kuja kwa nyumba yangu
to heal the person who is sick in my house.
ili kumponya aliye mgonjwa nyumbani kwangu.
Just say a word.
Nena tu neno, tamka tu.
Say a word. And Jesus said, this is the greatest faith.
Yesu akasema imani hii ni imani iliyo kuu,
Faith of words.
imani ya kutamka tu neno, neno,
Words. Great faith.
imani iliyo kuu,
It's great faith.
imani iliyo kuu.
Just say words.
Sema tu neno.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Number 6,
Kiwango cha sita,
exceedingly grown faith. Exceedingly grown faith. This is faith that has been cultivated. It is cultivated. It is cultivated, and it grows.
hii imani ambayo ni zaidi. Imani hii ni ile imani ambayo imepaliliwa ikapaliliwa na ikawa ni zaidi, inapita kiasi, imani iliyokithiri.
Have you ever read? You read a scripture and you read and you read and you read until it is yours. Until you read, until you have it, it belongs to you. You read it until it grows.
Wasoma andiko fulani, unalisoma ukirudia rudia kiasi ya kwamba lile andiko linakuwa halisia ndani yako, alafu unaanza kuishi kulingana na ile andiko ambalo umelisoma.
And I'm saying like this, men and women of God and the church of God have been denied time to grow exceedingly in faith.
Na mimi nasema hivi ya kwamba wanawake na wanaume wa Mungu wamezuiliwa kuikuza imani yao ili imani yao iweze kupita zaidi zaidi.
Because church, just before I finish, I want to say like this.
Kabla sijatamatisha, ningependa kusema hivi:
For the coming 30 minutes,
Kwa dakika 30 zijazo waweza kunipigia simu, tutaweza kuomba pamoja.
you can call me, then we can pray together for the last 30 minutes from now.
Dakika 30 zijazo hizi waweza kunipigia simu, tuweza kuomba pamoja.
You can call me, we can pray together. My preachings are also on the YouTube.
Mahubiri yangu pia yananaswa kwenye YouTube, waweza kutumia link
You can use a link, Dr. Ochilo Youth,
Daktari Youth Ochilo ambaye yuko pale kwenye screen yako.
which is also on the screen. We welcome any partner, those who want to partner with us.
Tunakaribisha washirika wowote ambao wanataka kushirikiana nasi kwenye kipindi hiki.
You can always call. We will appreciate and discuss with you.
Waweza kupiga simu, tutazungumza na tutaongea mengi.
We shall always discuss with you.
Tutazungumza mengi.
And just before I finish, I have a book on faith.
Kabla sijamaliza, ninacho kitabu kuhusu imani.
If you need the book, you can always contact me.
Kama unahitaji hicho kitabu, waweza kunipigia simu.
There is a book here.
Kuna kitabu hapa,
The teachings I've taught, it is there.
mafundisho ambayo nimefundisha yako hapa.
This book is written, the Understanding the Power in Faith.
Kitabu hiki kimeandikwa kuhusu kuelewa uweza wa imani.
We have dropped the price from 300, 200 shillings.
Bei yake ni shilingi 200. Kutoka kwa shilingi 300 ni shilingi 200.
God bless you so much. God bless you, God bless you, God bless you.
Mungu awabariki, awabariki sana.